Jamani, amina. Bila kujalia na huyu ana kitu, huyu ana nini? Hana kitu. Ukija kwenye vijana wanafanya vizuri sana. Naona wanakuja hapa na nguvu zao. Kuna nguzo ilikaa hapa, injinia akasema hii tutege mirunda, tutege vitu mbalimbali. Unajua tena, unajua kuna kipindi usome unakaa pembeni. Akatoa kila mzee kama wanamwangalia, tega mirunda. Alivyongoa gari wakatoa mirunda, wakatengeneza teknolojia ya kwao. Kata nguzo katikati, dakika mbili nguzo yote chini. Huo ndio ushirika, mpigie Mungu makofi. Kwa ni vizuri kama mshirika wa Galilaya Temple uwe na ushirika na kanisa, uwe na ushirika na Yesu. Yesu ndiye atakayesimama na wewe mpaka dakika ya mwisho, wakati wa taabu, wakati wa shida. Juzi watu wengi wananiambia, mchungaji, anza kutafuta nafasi ya kushukuru Mungu. Angatua na muda kama naomba mnipe nafasi tumalize ujenzi, halafu nafasi ya kumshuhudia Mungu itakuwa ya kutosha. Sema amina.
Amen.
Kuna watu wana shuhuda nyingi, kuna watu wana mambo mengi, lakini ushirika na mwanadamu una kikomo. Bwana asifiwe. Sikatai hata mimi na ushirika na watu. Hata jana tulikuwa na kikao fulani, Askofu Lwanga anaozesha, piga Mungu makofi. Wakatuita kama familia, ni ushirika. Lakini ushirika wa Mungu ni zaidi. Na ndio maana nenda nyumbani kaangalia kwa daftari lako, upige mahesabu kwenye harusi yako ulizochangia, kama zimefika milioni 2, halafu kwa Mungu zimefika 200,000, hiyo ni laana. Nenda kaangalia daftari lako. Mimi nachanga michango sehemu mpaka Dar es Salaam nachangia, mpaka Mbeya nachangia sehemu mbalimbali, lakini haitakaa imzidi Mungu nayemtumikia.
Amen.
Jamani, nitachanga kila kona, kila kona, lakini haitakaa izidi kumtumikia Mungu. Kwa niombe kina mama Galilaya Temple na baba wa Galilaya Temple na vijana wa Galilaya Temple, tuwe na ushirika na Yesu mbinguni. Kuwa na ushirika na Yesu mbinguni, kukaa nyumbani mwa Bwana. Zaburi 27 mlango wa 4, kukaa nyumbani mwa Bwana, kutulia, kuacha makeke, kutulia. Tulia miguuni pa Bwana Yesu. Soma kitabu chako.
Zaburi 27 mstari wa 4, Biblia inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalotafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana
niutazame uzuri wao
na kutafakari hekaluni mwake.
na kutafakari. Yaani sifa mojawapo ili uwe na ushirika wa Bwana, tulia miguuni pa Bwana Yesu, tulia miguuni mwa kanisa, tulia miguuni pa wazee, tulia miguuni mwa washirika wenzio. Jamani, haleluya. Biblia inasema tokeni katikati yao mkajitenge nao. Wakati mwingine unakuwa na ushirika watu wa dunia, yaani unapitiliza. Jana nilikuwa juzi nilikuwa kwenye ofisi fulani, kamkuta mpendwa mmoja wanifurahisha wawili. Wanatembeza mpaka wakubwa wao, alafu nasikia sifa zao nzuri. Umekuwa na washirika hadi wamekumeza, yaani dunia imekumeza, baadaye kufanya jamani kuwameza. Ni vizuri sana uliokoka ukiwa kwenye kundi kubwa ulimeze wewe. Jamani, haleluya. Kukaa nyumbani mwa Bwana, kutulia nyumbani mwa Bwana, kutafakari wema wa Bwana, kutafakari njia za Mungu, kutafakari jengo inakwendaje, kutafakari tufanyaje. Haleluya. Huu sio muda wa ubishi, huu ni muda wa kutenda kazi. Jamani, haleluya. Dunia imeisha, dunia iko ukingoni, sio muda wa kupiga kelele, sio muda wa ubishi ubishi. Askofu aliniambia hivi, yaani mchungaji Fumbo siende na wanao wabishi wabishi au wachana. Kuna wengine maisha kuwa sugu, ni wabishi toka wanazaliwa mpaka wanakufa. Hata kuchimba kaburi huwa ni shughuli kwa sababu mtu mbishi. Mnachimba hapo, nafika hapa juzi hapa tulienda kuzika mtu fulani, akasema jamaa alikuwa mbishi. Kuingiza jeneza imegoma kufanya kuingia kwenye kaburi. Ikabidi tuweke jeneza hapa tuanze kuchimba. Wazee wasema ni mtu mbishi mpaka kaburini. Wakachimba kwa mara kwanza, naona yani jeneza inagoma kuingia kwenye nani. Wazee wakasema na ubishi wake. Ni vizuri wakati una kutafuta Mungu anataka nini kwako. Jamani, amina. Mungu anataka afanye nini kwako? Mungu anataka tende nini kwako? Huu ni wakati wa kutoka Kanaani kwenda kutoka Misri kwenda wapi jamani?
Kanani.
Tunaiona Kanaani ile, sema amina.
Amen.
Huu Atakupoteza. Hivi leo wamesema wametangaza vyuo tarehe 20 ngapi kufungua?
Tarehe 17.
Mbisha atasema tarehe 30. Paka mwingie kwenye simu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na mbishi mmoja siku moja tumetembea watu kwenye gari. Kila kitu anabisha kwenye gari. Huyu ataniharibia CV, nikahamia siti ya nyuma. Bwana kama nimeamua kuja kupumzika huko nyuma. Wakianzia jambo tu basi tayari kisha inua mkono. Kama mengine hayakuhusu baba, wewe ulale. Lakini pia kuwa karibu na Mungu kila wakati. Wafilipi 3:10. Ushirika ni kuwa karibu na Mungu kila wakati.
Wafilipi sura ya 3.
Tamani kuwa karibu na Yesu kila wakati na kila saa,
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema ili nimjue yeye na uweza
ili nimjue yeye na uweza wake
wa kufufuka kwake na ushirika wa
wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kufikia ufufuo wa.
Yaani maana yake sisi tukiwa na ushirika na Yesu tunatafakari kufa kwake, tunatafakari mambo aliyofanya, kali mambo aliyotendea, yale aliyofanya ni mengi. Tukianza kushuhudia, wengine hapa hatukuwa na sifa ya kusimama mbele zenu, lakini kwa neema ya Yesu Kristo leo tunasimama hapa. Wengine hatukuwa na sifa kuwasomesha watoto wa international, unalipia ada milioni 3, milioni 4, huwa haikuwezekana kwenye kwetu familia. Leo kwa neema ya Yesu ametuokoa, tunasomesha shule mbalimbali kwa sababu tuna ushirika na Yesu.
Amen.
Unaona mkuu wa shule juzi ananiambia, mkuu wa shule watu wangu waliosoma wote elu. Akasema tafadhali usikose kwenye sherehe, maana watu wangu wote wanasoma pale. Kuna kipindi tulifika mahali na mama hatuna hela. Nikamwambia Mungu, kama uliweza kupasua bahari ya Shamu watu wakapita, ni zamu yangu upasue bahari ya Shamu watoto wangu wapite. Kanisani kuna watu wanaangalia watu wanaotoa, halafu akifisika sema tulikwambia ukiwaelekeza watu. Mama mmoja akanifuata, haya sasa toa sasa. Sikujifanya kutoa, toa sasa. Halafu warudishe watoto shule za nini? Za kawaida. Nikawa mama pole, watoto wangu shule ya kawaida hawarudi na kutoa natoa. Naenda shuleni mkuu wa chuo sasa, mchungaji naam. Tena sio mchungaji. Sasa kwa jinsi ulivyo, acha watoto wote wasome. Halafu takapofanikiwa watoto ipa hela yetu. Jamani, haleluya.
Amen.
Shima naelewa. Alikuwa anafukuzwa asubuhi, mchana anarudisha. Halafu alikuwa watoto wawili. Wanafukuza mkubwa, mdogo anabaki. Namuona na begi lake, alafu akishafika na begi nyumbani, ananyanyua begi, tunarudi shuleni. Kuwa na ushirika na Mungu. Sikio akasema sasa naomba watoto wako waendelee. Kuwa sasa akasema hao wameshalipa kwangu. Halafu Mungu akanibariki na akalipa ada ya miaka yote miwili. Sema amina.
Amen.
Ushirika, kuwa karibu na Mungu, sio kuwa karibu na watu. Ushirika na Mungu unatambua watu nafasi zao, kwamba huyu ni mzee Fuse, samahani baba yangu, huyu ni mzee Fuse, ni fundi seremala. Bwana asifiwe. Ametubeba, ametusaidia, aitengenezea kiduku cha hapa. Yeye unaelewa mzee Fuse nafasi yake ni ipi, lakini unaelewa kuna kijana wangu anaitwa, mzee wangu anaitwa mzee Bwatu, ni fundi umeme. Lakini naelewa kuna kijana mwingine ameongezeka, fundi umeme. Nani anaitwa? Simama mwanangu fundi umeme. Njoo huku mbele. Pigeni Mungu makofi. Alafu nacho mshukuru Mungu, naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Vijana wote wa kanisa hili wana vitanda, naomba tuwapigie makofi. Sina vijana wahuni, na kama kijana una kitanda, operation inakuja sema nataka nipite nyumba kwa nyumba. Huyu bwana nimeshapita kwake tayari. Hatuwezi kuwa na vijana lezezi. Ushirika ni pamoja na kushtua, kwa nini umechelewa kununua kitanda? Jamani, sawa sio sawa? Sio wakati wa harusi tuanze kuchangia paka kitanda, huo ni uhuni. Haleluya. Lakini tuna watu, naomba Kevin, njoo. Kimbia haraka Kevin, sina shanga shanga. Sasa wewe ni baba mwenye nyumba. Sasa hivi nachomekea vizuri, nalipa kabisa kaka. Huyu ni fundi umeme wa magari. Pigeni Mungu makofi.
Ndivyo Mungu anavyotengeneza nini? Kanisa. Samahani baba, uje hapa. Yaani tunafanya muunganiko. Naomba Oscar, naomba uje. Wale wenye utindikio wa mgongo akili zimefyatuka hapa. Pigie Mungu makofi. Yaani ndivyo Mungu anavyotengeneza ushirika wa nini? Wa kanisa, analijenga. Samahani baba, baba nani? Njoo baba. Baba watoto watatu. Huyu ni mtaalamu wa kilimo. Kitaka mbuzi ule baada ya siku 7, si sielewi. Sasa hawa unakuja, njoo Devi. Devi Mwakajongwa. Piga Mungu makofi. Huyu ni mtaalamu wa maabara, kuchukua damu. Kama magonjwa mengi ya kusema sio vizuri sana. Mtaalamu wa maabara. Njoo Meki. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Yesu anatengeneza kanisa. Huyu ni mtaalamu wa mahesabu. Amesoma kwa chuo kikuu. Mama Ruhasha, naomba mama. Njoo. Kuna watu wanahangaika na mahesabu. Huyu mama ni mhasibu. Si ndio mama? Hapo mkasema. Huyu ni mhasibu kama. Jamani, pigeni Mungu makofi. Sasa ndivyo mwili wa kanisa unafanya, yaani unavyojengwa, unavyofanyika. Na mwana uje. Mtaalamu wa misitu. Yaani miti inasumbua sumbua hapa, mpigeni Mungu makofi. Ni sawa sawa sawa. Jamani, mpigeni Mungu makofi. Lakini huyu hapa, njoo wewe, njoo. Huyu jamaa ni mtaalamu wa lakini mwenyekiti wa dalali. Huna chumba, huna nini. Yaani ndivyo Mungu alivyokuwa. Nikitaka chumba ukija kwangu, sema dalali wa nyumba, halafu akiona mpangaji anapanga chumba anasumbua sumbua, anampima, ajua akili yake iko vizuri au imeparanganyika. Jamani, haleluya. Lakini yupo binti yangu hapa, njoo binti. Yaani nataka kutoka jinsi mwili wa Kristo unavyoweza kuunganishwa na unavyofanya kazi ndani ya kanisa. Sema hapa mwanangu. Ile nini ile pimiti kidogo? Mtaalamu wa nini? Afisa kilimo. Afisa kilimo. Pigeni Mungu makofi. Lakini tuna mwalimu. Huyu ni mwalimu. Njoo mama. Halafu mama Alexander njoo. Huyu ni mpanga mafaili. Simaita rekodi sinema njoo. Huyu anapanga mafaili. Hii ndo amesomea. Wapigeni makofi. Sasa hawa wapo watu wengi, kila mtu anaweza kujua, lakini wapo ambao wana kitu nature yao. Njoo ninaposimama. Hakuna mtu mpishi wa chips kanisa zima kama huyu. Njoo mbele yako. Jamani, haleluya. Hii ni fani maalum na iko kanisani. Wakati nahamia hapa kanisani, huyu baba alikuwa sasa mchungaji, inapigwa simu, kuna chips nakuja hapo ofisini, kuna ni mtaalamu, kila chips zile unasahau nyumbani kwenu. Huyu amesomea hiyo kazi. Hii ndio mwili wa Kristo unavyojengwa. Jamani, haleluya. Lakini kuna kijana wangu Muhando, naomba usimame. Viatu vya kike na vya kiume, njoo huku mbele. Huyu ni mtaalamu wa viatu vya kike na vya kiume. Ili mwili wa Kristo uweze kufanya pendo, uweze kujengwa, lazima tuwe na watu wa design hii. Lakini yuko Farisi, simama, mtaalamu, chupa nzuri ukiitaka yenye bei nafuu, njoo huku mbele, ni kwa Farisi. Sasa unakuwa unapigwa madukani, halafu unaanza kusumbua. Chupa ukiinua kwa huyu haipozeshi. Sasa na wewe ukipozesha, sasa usiharibie kazi. Jamani, haleluya. Sasa kanisa ni mwili wa Kristo, sema amina. Naomba Baba Fredrick, naomba uje hapa mbele, bingwa wa mikate duniani. Huo ndio mwili wa nini? Wa Kristo. Naomba Lusajo uje hapa, bingwa mabomba yote yanayoharibika. Huyu anachimba mwenyewe, anafunga mwenyewe, anamaliza kila kitu mwenyewe, hahitaji saidia. Hapa kanisani amekuwa baraka sana. Mpe Mungu makofi. Jamani, amina. Sasa hawa ni wataalamu na mwili wa Kristo unajengwa kwa namna hiyo. Mama Meki, naomba simama. Mama Meki, simama. Taka mama ni msomi. Njoo mama huko. Mama ni msomi na watoto. Unatoa ngapi mama? Watoto 6. Wale wavivu wavivu, ndio mtaalamu. Mama ni mtaalamu, amepiga watoto 6 na watoto wote wamemaliza, yani hakuna wa darasa gumbani.
Kusomesha sio mchezo, ni elimu kubwa.
Amen.
Kuna watu wana hela lakini wamefeli. Lakini mama huyu amepiga watoto wengine vivu vivu hapa. Anaenda kizao watoto na waza tu, nitawasomeshaje? Mama akasomesha. Mama wa mwisho yuko darasa ngapi? Anaingia form 1.
Amen.
Kina hayo mna delay. Naomba tuwapigie makofi. Ongeza makofi mengine. Sasa hawa, hii ni kanisa ambalo lina uhai, lina uzima, lina uwepo wa Mungu. Maana idara zote nikizisimamisha ziko hapa. Sasa tunapojenga mwili wa Kristo hatuhitaji kwenda nje, maana tuna wataalamu, tuna watu wa IT, tuna wasomi, tuna watu mbalimbali. Lazima kanisa lijengwe kufuatia na mlolongo. Sasa unakuta mshirika mwingine anahangaika, hajui kutafuta formula za mtoto kwenda shule. Waone hawa.
Amen.
Mtoto wangu hajaenda chuo, si nifanyeje? Pale wewe unaona kitu. Nenda kwa fulani akufanyie moja mbili tatu. Wewe unajua kuuza samaki, mambo mengine waachie wengine. Jamani, sawa sawa sawa.
Sawa kabisa.
Wewe mtoto siku moja mama mmoja mtoto hajaenda shule. Tulikosa chuo. Ya. Mlikosa chuo nini? Kuangalia GPS zake zafanya pale. Zinahusu. Unajua mimi wamenifanya nimeanza kujua GPA. Nikaanza kumkokota binti yule, nikaingia naye ofisini, nikamwita Alexander, cha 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 cha, akaenda shule. Acha ubishi, Mungu ameleta neema kanisani.
Amen.
Jamani, amina.
Hallelujah. Amen.
Hawa ndio wataalamu. Unataka kununua gari? Yupo kijana wangu pale nani? Alfa yupo. Sio nunua gari boboya toa moshi mpaka babani. Sema baba. Huyo hapo. Nunua gari atoa moshi mpaka babani. Muone Alfa hata utafuta gari nzuri, akifika hapa inakwenda vizuri. Naomba tumpige makofi, sio mwizi. Hizi ndio fani. Wewe unahangaika na bodaboda, ge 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 ge. Waite wataalamu. Wewe ni bodaboda, mimi hapa ni mchungaji. Mambo ya eti wapi na wapi?
Kabisa.
Mimi ni mchungaji, mambo ya kilimo wapi na wapi? Si tunaoneana hapa? Mimi mchungaji, mambo ya nini? Ya useremala wapi na wapi? Mimi kazi yangu namba ya mchungaji, mbao zimekosekana kuombea Mungu tu. Zimekuja mbao zinazooza mimi sielewi. Maana mambo ya mahesabu mahesabu, hao nani hawa mafundi ujenzi wakiona gari langu wanasema askari kaingia. Maana mimi sipendi ujinga. Mzee Fusa anaelewa. Wakiona gari tu ni heka heka. Kaishaingia. Nikienda kwenda kunywa maji naenda na muda. Yaani mabao kwa sababu umechelewa, nachukua masaa mliochelewa na fidia. Wametoka saa 2 hapo. Sasa asante sana, Mungu abariki watumishi wa Bwana.
Amen.
Sasa huu ndio mwili wa Kristo. Hao ni mababa, yani wako wengi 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 wengi. Naomba tumpe Yesu makofi ya kutosha. Na ni vizuri kuwa na fani moja. Wahuni wanakuwa na fani 10. Fundi seremala yeye, piga plasta yeye, mpiga rangi yeye, tengeza magari yeye, tengeza baiskeli yeye, piga drums yeye, piga gitaa yeye. Huyo sio mfundi huyo, atakusumbua. Lazima kama unachagua kwa fundi seremala, uwe fundi jamani. Jamani, sawa sio sawa? Kwa sifa ushirika wa kanisa, Mungu anatumia vyombo vya ndani. Mungu anatumia watu walioko ndani. Mungu anashughulika na watu wenye shughuli mbalimbali. Wafanyabiashara wako hapa ambao wameanza kuuza pipi, leo ni matajiri. Unaweza ukasoma sana lakini ukashindwa biashara. Ni sawa sio sawa?
Sawa.
Na wasomi wengi biashara mnafanya kwa sababu gani? Mnakuwa na mahesabu mengi kila kitu, lakini sisi tunaenda pipi. Nashangaa tunaanza pipi, shangaa biashara jumla tani, na ndio maana msoma kija kimaliza kija kwangu na muangalia analewalewa hivi. Pastor, mimi siwezi kuuza miwa, siwezi kuuza pipi, siwezi kuuza hiki. Ngamba sawa. Hapo umeingia kwenye chuo kingine, kia chuo cha uraia. Baada ya miezi 6 amelewalewa ametulia. Sasa pastor, naomba niuze karanga, ambaye hapa akianza kukaa vizuri. Maana hela za mkopo zimefanyaje?
Imeisha.
Zimeisha. Lakini pia kuwa na ushirika na Mungu ni kuwa na shauku kumjua Mungu.
Amen.
Uwe na ushauku wa kumjua. Yohana 10 mlango wa 4. Yaani lazima uwe na shauku, utasoma hiyo nyumbani kwako. Unakuwa na shauku ya kumjua Mungu. Yaani kuwa na ushirika na Mungu, unatamani kumwelewa Mungu, unatamani kumfahamu Mungu. Hakuna la kukukwaza, hakuna la kukuumiza. Jamani, haleluya.
Amen.
Kuwa na ushirika na Mungu. Unapenda wenzio. Lakini pia kuwa na ushirika Mungu ni kuambatana na kuzijua njia zake bila kutafuta njia zingine.
Kabisa.
Tafuta njia zake.
Kumjua Mungu, hangaika na njia za Mungu. Usihangaike na watu, hangaika na njia za Mungu. Mwelewe Mungu zaidi. Mwelewe Mungu anataka nini. Zaburi 103 mlango wa 7. Hii tutasoma nyumbani. Lazima uelewe Mungu ni nani. Kwa nini amekuweka duniani? Kwa nini upo hapa? Una kusudi gani kuwepo hapa? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako Mungu ana kusudi na wewe Mafiga. Mshike mkono. Mshike mkono, mshike mkono. Mwambie Mungu ana kusudi na wewe Mafiga. Mwambie tena Mungu ana kusudi na wewe Mafiga. Mwambie hujaja kwa bahati mbaya, wala hujaja kwa ajili ya fungo. Mwambie umekuja kwa ajili ya Yesu mbinguni. Mwambie tumika nami. Mwambie mwenzako tumika nami. Mshike, mwambie mwenzako tumika nami. Mwambie mwenzako tumika nami. Mwambie ukue kiroho. Mwambie ukue kiroho. Mambo yaende salama. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kijambo lingine, kushirikiana na watu wa jinsia moja wa aina zote bila kubagua rangi wala kabila wala sura. Na hapo watu wengi wanafeli. Ukitaka kufaulu katika, ukitaka kwenda mbinguni, shirikiana na watu wote waliokuja kanisani, makabila yote. Shirikiana. Naona kikundi fulani kimejibagua, kikabila fulani kimejibagua, halafu nakwenda pamoja, ni mbaya, utakufa. Ni dhambi kuungana na watu wa aina fulani fulani. Vizuri ukiwa mtumishi wa Mungu uchangana na watu wengine. Binti mmoja akawa na Mungu nisaidie, nimeona kabila fulani, nimeona kabila fulani, sitaki kabila fulani. Akaona kabila ambalo ni bovu kuliko makabila duniani. Unajua kabila gani? Kabila isiyookoka.
Amen.
Maana alitaka kabila lake akaona kama hajafanya jamani, hajaokoka. Shughuli ni ndefu. Wewe akija Mbulu sawa, akija Mwani sawa, akija Mgogo sawa, akija Mvidunda sawa, akija Masai sawa, akija mfupi sawa, akija mrefu sawa, akija mnene sawa. Kwa sababu hapo alipo ni msichana, hujui kama mnene au mwembamba. Hayo ni machangamoto tu. Anakula kama ntilia, hana mwelekeo wa chakula. Unamuona unampiga supu miezi 6 anafumuka. Utafanyaje? Maana wengine wana changamoto, hajala supu miezi 6. Akila supu ndo Krismasi. Unamweka ndani unampiga supu miezi 6. Na anafupuka mashavu yote huko. Sikutaka kishaingia. Punguza kula, punguza kula nini? Siwatese watu, watu wataole. Jamani, haleluya. Wasiwatese watu. Shida atauma sukari. Wacha fukie, afumuke. Tumejenga gorofa. Watu wanenepe wafurahie maisha ya Yesu. Sema amina. Sinaona kila aliyekaa mna amependeza. Hebu angalia mwenzako. Mwambie umependeza. Watu wamesuka nywele, wamebana vibanio, vaa vilemba vizuri, ndio ushirika mzuri. Harufu zote zimepotea. Ni Mungu tunayemhubiri habari zake, anakutoa chini, anakuketisha na watu walioko juu. Sema amina. Yaani hapa watu wamependeza. Kwa namwambia hapa watakuja wabunge, watakuja mawaziri, watakuja wafanyabiashara wakubwa wa mabasi, madokta, maprofesa. Jitengeze kisaikolojia. Si ukasema mchungaji ana upendeleo. Biblia inasema hivi Biblia kwamba amstahili heshima atakayofanya jamani. Pewa heshima yake. Hawezi kuja mkuu wa idara ya maji Morogoro, mwambie kae kule nyuma. Hata mtoto wako akiinuliwa utamheshimu. Ni vizuri hata kujipanga saikolojia. Unajua FPCT tuna mazoea. Utasikia ameanza kuinua soko, ameanza kwa wenye hela. Hivi nikuulize, wewe mwenye hela ya kula huna, unapewa wasimu. Tutaitesa kanisa wewe. Usemage ukweli, unamiliki shilingi 2500. Tukupe hela za shilingi ngapi jamani?
Milioni 100.
Milioni 100. Tutafika kweli jamani, tusemege ukweli. Na maandiko yamekaa wazi. Aliyenacho atafanya pendo. Si ndio mzee wangu mzee Fuso? Ataongezewa. Mimi nilikuwa mfanyabiashara mzuri tu. Niliona nibaki kwenye uchungaji, shughuli nikaweka askofu, naomba ni staff. Cheo hiki nilipewa kwa sababu kulikuwa na hela.
Sasa hivi hela zile ya FPCT tunapeleka kwenye ujenzi. Naomba ni staff mwenyewe msikie akasema ananunulia nini? Magari. Mapema. Naomba nizaa miaka 18 inatosha. Sasa na nataka kuwa mhasibu wa kanisa. Wewe utakwenda jehanamu. Jamani amina. Jamani amina. Yaani kula yako ya shida upewe mfuko. Kweli jamani. Tuweke makini. Tuwahi kutangaza jamani seli zote zetu hela kwa nini jamani? Kwenye kanisa watu wengine wamekula hela sasa. Unapigana kwa hali. Anachukua hela anapeleka kwenye kikoba. Azete sasa. Shughuli kubwa. Biblia inasema yaani mzee Gama sina gari baba. Sina gari. Watakuazima wenye magari. Asiyekuwa na gari hawezi kukuazima. Jamani sawa sawa sawa. Jamani sawa sawa sawa. Mwenye magari mimi nikija kwako mzee kama nipe gari wala huhitaji kunihoji. Kwa sababu mimi na gari. Ni kazi ni kulipa nini? Funguo. Au unasemaje? Lakini samahani, lakini natoa mfano. Akija ringtone mwezi. Umejifunza lini gari? Lakini ringtone akija Yorktown piki piki mwenzake anamwambia tunaomba funguo. Au sawa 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 hiyo. Jamaa sawa sawa sawa. Yaani kija kwa mwinjilisti naomba pikipiki, lakini akiazima mtu ambaye ana pikipiki, yani anaondoka mpaka anarudi, pressure iko juu. Unasikia tarudi salama. Yaani mpaka anafika hapa pressure iko 280. Umerudi salama. Anajifanya kama anakagua. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Siku moja tumeenda kwenye kikao. Sasa watu 8 hawajui hata good morning hawajui watu 8. Ikana mkuu akasema jamani sasa samahani tutaendesha semina yetu kwa njia nini? Kwa njia ya Kiingereza. Wameanza hao nao. Nikaambia usikae kule nyuma. Wewe umeshasainishwa kakata tayari, umeshakuwa tayari, nenda kasinzie kule nyuma. Unaitikia tu yes, yes, yes. Kwa sababu Yesu hawezi kukutanisha wote wanaofanana. Yesu analeta matabaka mbalimbali ndani ya kanisa. Halafu tunajenga mwili wa Kristo. Aliye msomi na atakuwa msomi, kila mtu ana faida ndani ya nini? Ya kanisa. Jamani amina. Jamani amina. Lakini pia ushirika wa Yesu na Mungu ni kuwa na mazungumzo na Yesu. Ile ya kwanza nataka kutoka 33:1-10. Lakini ushirika kuwa na mazungumzo na Yesu. Timotheo wa kwanza 2:1. Ushirikiano wa mazungumzo na Yesu, maana yake ushiriki atakao ushirika na Yesu lazima uitwe maana maombi. Jifunze kuomba. Tunaposema maombi, omba. Ndio njia mojawapo ya ushirika na Yesu. Lakini pia ushirika na Yesu, ukiwa na ushirika na Yesu, Yesu anakupa ujasiri wa kusimama mbele za watu kwa uhakika. Ushirika na Yesu. Sasa hivi hapa namshukuru Yesu. Hebu sema tunamshukuru Yesu. Kuna taaluma nyingi hapa zinasaidia sana. Ndio maana mimi sijishtuka tabu. Nasikia halo halo. Naomba fundi umeme wahi hapa kanisani, umeme katika. Bwato yupo. Halo halo, naomba fundi seremala wahi. Namuona kijana wangu nani anaitwa yule? Alex Mzumbwe. Halo, habari? Mimi naitwa Pastor Fumbo, wahi kanisani. Takuvunja kanisa na nyundo yako. Nakupa dakika 10, na kwa sababu ni mlea mwenyewe anawahi dakika 10. Halo, Mama Kevi uko wapi? Halo, najisikia vibaya, nafanya kufanya check up. Nina hela, sina hela, nitakwenda. Halafu tunaona kama hata nitibia. Halo, halo. Bwana sifiwe, nahitaji mbwa wangu anapata shida. Mbwa wangu hajalala jana usiku, sijui ana minyoo. Halo, Mrs. Nanoa, wahi mapema kabla hajafa. Akifa utalaumiwa, maana haendi mbinguni. Halafu anawahi Noa mapema. Halo, halo, mzee Lagama. Kwangu hakuna sukari, wewe ndio mfanya biashara. Na la bila sukari haiwezekani. Mapema pastor anywe chai aende kuhubiri. Mzee Lagama, utachelewa mzee Lagama. Analeta sukari. Halo, halo, nasikia hamu ya kiti cha nguruwe, nataka kula. Na baba Kevi mfugaji wa nguruwe, waweza kuchinja nguruwe moja kwa moja. Ukija Na wazee wanavaa shati na kaa hivi, sio na kaa hivi. Lakini Bwana akabadilisha mtego. Sasa naona wamepiga kaunda suti wote. Na wamama, Mungu abariki kwa kuwavisha waume zenu vizuri. Hakikisha waume zenu sije kanisani mchafu. Hawa ni dira na kama za na kanisa limepanda na viwango vinapanda. Sema amina. Jamani, amina. Na binti zangu tunajenga ushirika, lazima wasafi. Si unakuwa binti unakuwa ovyo ovyo, minywele inatoa harufu. Hapana, tunapanda viwango. Jipende binti kwa msichana. Alafu mnasania hiyo kanini, binti akivaa kimini mwambie shusha kidogo mpaka hapa. Sio mpaka kesi ndio kwa mchungaji, binti fulani kavaa kimini, si malizane huko huko. Utaniua mapema.
Kweli kabisa.
Unaona binti kavaa kimini na wewe ukisaidiwa saidika. Sio unatuvalia uchi uchi hapa. Na katu miundombinu tu labda wa. Lazima usaidie. Na nyie mnaocheza nini? Mnaitwa nini ile? Mnaocheza kwenye harusi. Sio mnavaa mizigo zile kama barabarani. Ujinga wacheni, vaa vizuri. Maana unapocheza step kwenye macho watu unauza soko. Ndio maana wadada wengine mnang'ang'ania kusimamia, anajua na akicheza pataona. Ni nzuri hiyo. Pambana, ng'ang'ania. Akivaa vizuri.
Amen.
Maana wewe ni mwili wa nini? Tunataka tofautishe katika dunia na nini jamani? Na kanisa. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Wanaume wote mjitahidi. Kwani kuto kuvaa pete mnashindwa nini? Asamani. Hiyo limetoka tu. Wewe umeshaoa, unaishi bila pete, unatafuta nani? Pete inauza shilingi 250. Zipo hazipo? Acha hiyo, unatafuta waya ule, unaukata, unaukunja, unaweka. Sasa hivi nataka niambie, dunia imefanya pendo. Imeisha. Wakishakuona una pete, sasa kaka, samahani kaka, samahani kaka, samahani kaka. Una mwenzako? Ukitaka kuyajua hayo, pita samaki samaki saa 2. Jamani amina. Na haya kutoka kuvaa pete yanasababishwa na ile kina mama. Ungekuwa mnawashurutisha huko nyumbani wangevaa. Umeshiwa, uvae pete. Yeah! Lakini pia mshikamano katika ndoa. Penda mkeo.
Amen.
Penda mkeo. Vibaka acheni kuiba waume za watu. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa inaanzia nyumbani kwako. Penda mkeo, penda mmeo. Kuta mama natamani vijana mshindo kwa jina la Yesu. Acheni vijana wangu, kama uliona mtu mfupi rizika. Hangaika na vijana wangu. Na nyinyi vijana wangu mjitunze, msipende kwa karibu wake za watu. Na haribu CV zenu. Nakuja kuolewa na mwanaume wa kumtajia. Una nani mzee, ulibeba mwenyewe. Alafu mabinti mlioko hapa na wapenda mabinti wote. Hata kama mzee nyumbani, wewe bado msichana. Lakini ukichumbua sema ukweli na mtoto nyumbani. Sio mmesha wana sema samahani. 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 Yule niliyekuambia ni mtoto wa shangazi. Naomba nitubu kwako, ni wa kwangu. Usiniletee, sema tu ukweli. Na katoto ka miezi 8 9 nikapata wakati wa ujinga. Ila nimeokoka, niko original sasa. Pastor Funga aliniombea. Unafunga ndoa, katoto kanasimamia mbele.
Amen.
Maisha yanaenda vizuri. Uwe mkweli. Na ndoa moja imetutesa.
Amen.
Mama alikuja kumwambia mume wake miaka 5 kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Alimwambia ni mtoto wa shangazi yako. Ndoa sio majaribio. Ndoa ni endelevu. Sema ndoa ni endelevu. Ushirika katika nini? Katika ndoa. Penda mkeo, valisha vizuri. Mwanaume usilingane mwanamke nguo. Mwanamke anaweza kawa na nguo mabegi 6, mwanaume na nguo 2 tu, maisha yakaenda.
Kabisa.
Sawa sio sawa? Jamani, sawa sio sawa? Noa usifane na mkeo. Chukua suti 10, mwanamke nguo hata 200 avae. Mwanamke mtu akubadilisha. Mimi naweza nikapiga hii wiki nzima hamna tabu. Lakini mwanamke unamlemba akipita kikaa mbele yako anasema Yesu, Mungu alisaidia kuchagua.
Naam.
Mwanamke akaagi nyuma na kaa mbele. Biblia chunga mzigo. Katembea sema Yesu Mungu nakushukuru. Alhamdulillah, Mungu alinisaidia kumpata mtu huyu.
Kupapasa macho kwa wake za watu. Penda mkeo. Ndio maana mtambo wangu uko pale, nimeweka kidude kichwani. Haleluya! Haleluya! Nilijitahidi. Ni kama huyu mama wa nani anakuhusu nini? Mabinti tulieni, kwa sababu nikimaliza gorofa nitafungisha ndoa nyingi. Anza kuomba, funga na kuomba. Binti siku 7 piga, siku 5 piga, siku 8 piga. Mungu nakamatia, namtaka fulani, Mungu nakamatia. Anapoimba praise aniangalie, napoimbisha praise anikodolee, asibadilishe mawazo kwa jina la Yesu. Na ushirika nao Yesu, kamata, kamata, kamata. Mkitoka mnaongoza, samahani dada, namba usimnyime namba, mpe namba. Haleluya! Ushirika na Yesu. Hapo na binti akisha kuomba namba, usianze kumtumia tumia message. Unasemaje kaka? Wewe tulia. Umoja wa Kristo. Na napiga marufuku na mama mnaovunja chumba za watu, Mungu anawaona. Ukisikia mtu kachungua, kaa kimya. Acha kupiga filimbi. Kesho kwangu, kesho kwako. Ukipiga filimbi kwa wengine, kesho atapiga kwako. Ushirika wa kanisa, kila mmoja atapata kwake. Lakini jambo lingine la mwisho, utii kwa viongozi wako.
Amen.
Ushirika ni pamoja na utii kwa nini? Kwa viongozi wako. Yaani ukiwa na ushirika, waheshimu walioko juu yako. Huyu Alexander, na Mungu akubariki sana. Alipeleka kwa kiongozi wake juzi. Yaani Alexander mnyenyekevu, anamtambulisha mtu. Halafu kiongozi wake mwenyewe dada yangu. Mungu yupo. Anaanza, pastor, nikupe zawadi gani? Mapema sana.
Naam, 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 naam.
Mama, kwanza nataka mifuko 50 ya simenti. Simenichokoza. La pili, angalia na chakiingia kwenye drawer, kalamu, vikombe, kofia, kile mapema. Kaingiza kwenye gari. Pale pale nikaweka mfukoni. Sije kapotea. Ushirika kazini kwako.
Amen.
Si unasema sema vibaya, ni vizuri kujenga mazingira ya kazini kwako vizuri.
Amen.
Wajue umeokoka, una hekima, una busara. Na ndio maana mtaa huu watu wote wananipenda. Mpaka mwalimu wa shule. Wengine tunawapa maji mpaka bure. Si unagombana kila mtu, kila mtu, we shetani, we shetani, we shetani. Yesu angekuja hivyo tusingeokoka.
Kabisa, yeah.
Naomba usimame. Mshike mkono mwenzio. Mshike mkono mwenzio.